Amepigia debe marekebisho ya katiba huku akiwataka wakazi wa Githunguri, kaunti ya Kiambu, kuunga mkono kura ya marekebisho ya katiba. Mwangi Maina anatuarifu zaidi.
Katika kanisa la AIPCK eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, ndipo seneta wa Baringo na mwenyekiti wa chama cha KANU GideonMoi alishiriki ibada. Moi akitumia nafasi hii kuwarai wakazi wa Githunguri na kaunti ya Kiambu kuunga mkono mageuzi ya katiba kupitia mswada wa BBI uliopitishwa na mabunge 43 ya kaunti.
Assemblies wamefanya kazi yao. Umesikia wajumbe wamesema itafika kwao, watafanya yao. Alafu half time inaingia. Half time. Half time ni watu wanatoka, wananchi wanaingia. Sasa ndio ni kazi ya wananchi kucheza mpira. Na umesikia hiyo vitu itafika nyumbani, si nyinyi mtasoma? Si ndio?
Moi amewashinikiza Wakenya kujisomea mswada huo na kufanya maamuzi thabiti wakati kura ya mageuzi itapigwa. Moi akisema kuwa mageuzi haya kupitia ripoti ya BBI yanamfaa mwananchi.
Na representation kubwa, tuwe na MP wengine watatu huko, mwingine akuja upande wa katikati ya Limuru na Lari, mwingine aende upande wa Kiambaa. Kwa hivyo hii maneno yote tutaangalia na tutaongea, kwa sababu sisi ni watu werevu.
Viongozi wengine akiwemo mbunge wa Tiaty William Kamket na mbunge wa Starehe Charles Kanyi Njagua wamewaomba Wakenya kufuata mwito wa Rais Uhuru Kenyatta. Wakati huo huo, wamewakejeli wenzao wa chama cha ODM kwa vitisho vya kugura makubaliano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga baada ya salamu kati ya wawili hao.
Gari ya moshi ambayo ilianzia hapa Kiambu, hiyo gari ya moshi ya KANU, sisi tumeenda tumeinunulia engine mpya, tumenunulia maneno yake yote mpya. Sasa hiyo gari ya moshi nataka nyinyi watu wa Kiambu mkuje msukume, kwa sababu ni yenu.
Nataka niombe watu wa ODM, kama uliingia kwa harusi, wewe ngoja mpaka kifo, kwa sababu waliingia wasupport rais, wasianze kuyumba yumba. Na mimi nataka niambie rais leo achague marafiki ambao ni wa ukweli.
Viongozi hawa wamesema kuwa hakuna kurudi nyuma kwenye mchakato huu wa kuifanyia marekebisho katiba. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.